Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wajumbe wa kamati ya amani nchini Tanzania wameitahadharisha serikali kuwa macho na suala la ulinganifu wa kidini katika mchakato wa kumpata rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Wakiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, wajumbe hao wamesema kumekuwepo na desturi tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere watu kupokezana urais kwa misingi ya dini, na hiyo ilisaidia kuleta amani nchini, lakini kwa sasa kuna viashiria vya udini katika kumpata rais.
Haya mambo hayako kwenye utaratibu wa kikatiba. Lakini tunakubaliana kabisa nukuu nyingi za Mwalimu Nyerere ambazo viongozi wengi hata wanaosaka watiania wanaendelea nazo kwenye majukwaa kuzizungumzia, hamna hata nukuu moja imeandikwa kwenye katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano. Lakini Watanzania tumekuwa tukiamini nukuu zile, maneno ya Mwalimu, hata vyombo vya habari vimekuwa vikitoa nasaha za Mwalimu na zimekuwa zikisababisha nchi hii ikaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo nataka niwakumbushe ili mkae mkijua kwamba huu utaratibu wa kusema leo awe Mkristo kesho awe Muislamu kwa Tanzania bara ni utaratibu unique, huwezi kuupata kwa Kenya wala Uganda. Na kwa sasa kwa hali iliyoko kwa nchi ya Tanzania, nilikuwa naamini kabisa Rais Jakaya Mrisho Kikwete anapaswa naye kufanya kama watangulizi wake walivyofanya, kwa nia nzuri tu.
Tuendelee na Kurasa. Wakati vikao vya bunge la bajeti ya mwaka 2015-2016 vikiendelea, mbunge wa Mwibara Mheshimiwa Kangi Lugola leo amelipa bunge hilo onesho la bidhaa za nje kabla ya lile la Sabasaba linalotarajiwa kuanza mapema mwishoni mwa mwezi huu kwa kuwaonesha bidhaa rahisi kuzalisha ambazo Tanzania imeshindwa kuzitengeneza. Mheshimiwa Lugola amefanya onesho hilo leo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma wakati akichangia hoja kwenye majadiliano ya bajeti ya serikali na hali ya uchumi wa taifa, huku akionyesha bidhaa kama toothstick na viberiti, pamba za masikioni vinavyoagizwa kutoka nje ya Tanzania na kusikitishwa na kufa kwa viwanda hapa nchini.
Bidhaa ambazo zinasababisha shilingi inaporomoka ambazo tunazizalisha hapa badala ya tunaziagiza badala ya kuzizalisha hapa. Mojawapo ni hili dodoki la kuogea ambalo tumeliagiza kutoka China. Kuna soksi hapa ambazo tumezitoa Marekani, tungeweza kuzizalisha hapa. Tuna kitambaa cha mkononi handkerchief tumetoa Uchina, tungeweza kuzalisha hapa nchini. Kuna chaki tumezitoa Kenya pamoja na China, tungeweza kuzizalisha hapa nchini. Tuna peremende ambazo tumepewa hapa tunatafuna, tumezitoa Kenya, tungeweza kuzizalisha hapa nchini. Tuna nyembe, Mheshimiwa Spika, tumezitoa China, tungeweza kuzizalisha hapa. Tuna vipamba vya kutolea uchafu kwenye masikio tumevitoa China, tungeweza kuvizalisha hapa nchini. Tuna toothpick, Mheshimiwa Spika, vitu vya kutolea mabaki kwenye meno tumevitoa China, tungeweza kuvizalisha hapa nchini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati nchini Tanzania EWURA leo imekutana na wadau wa mafuta nchini Tanzania kujadili mambo mbalimbali ya awali katika kuweka bandari ya kupokea mafuta jijini Tanga ili kuondoa msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Mkutano huo umeanza kwa kuangalia ni zipi changamoto zinazolinganishwa na faida zitakazopatikana kwa kuanzishwa kwa bandari ya Tanga katika uwiano wa bei na mgawanyo wa mafuta nchini kwa usawa.
Changamoto kubwa iliyopo ni miundombinu ya Tanga haijatosha, kwa sababu Tanga kwa ujumla wake miundombinu iliyopo ya kupokea mafuta inapokea kwa ujumla wa tani kama 25,000. Sasa meli ya kawaida ambayo inaleta mafuta hapa nchini kwa bei nzuri inapakia mafuta takriban tani 45,000. Sasa unaangalia hapo kwamba ukileta nusu meli gharama ya usafirishaji itakuwa ni kubwa kidogo. Hiyo ni changamoto moja ya kwanza. Changamoto nyingine ya pili iliyopo ni namna sasa ya kuhakikisha kwamba unapangaje bei ili kuondoa manunguniko, kwa sababu kuna watu watapokea mafuta kutoka Tanga na wakayauza Tanga, Moshi, Arusha. Kuna watu watapokea mafuta kutoka Dar es Salaam wakayauza Tanga, Moshi, Arusha. Kwa hiyo sasa hapo ni namna ya kuoanisha bei. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo.
Tanga iko jirani ukitokea Uarabuni kuliko ilivyo Dar es Salaam. Kwa hiyo ni matarajio kwamba mfumo huu ukienda vizuri unaweza kufanikisha pengine Bei za mafuta katika maeneo mengine ikawa tofauti kidogo kuliko kwingine, lakini hizi zote zinajadiliwa na wadau na mwishoni EWURA itakuja kupata majibu yake yamekuja, sababu pamoja na kwamba leo tumekuwa na mkutano humu, watu wataendelea kutuma maoni yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.